Tuanze na gazeti hili la Uhuru. Tunaambiwa hapa katika gazeti la Uhuru linaandika CCM yafichua mbinu ya kufanya kampeni. CCM yafichua mbinu ya kufanya kampeni. Ni mbinu gani hiyo? Basi kamata gazeti hili kwa undani zaidi wa habari hiyo, ambapo tunaambiwa Makalla aeleza namna fuara za Rais Samia zitakavyotumikia kufanya kampeni kistaarabu, kuheshimu. Awataka viongozi watakaopanda majukwani kueleza maendeleo yaliyoletwa na serikali ya awamu ya sita. Habari kamili ukurasa wa pili. Wachambuzi waeleza fursa ukuaji Kiswahili. Uchumi wa buluu wa muibua nani? Kamata gazeti hili. Bilioni 11.18 kutekeleza mradi usambazaji umeme. Dr. Mpango ataja sifa za marehemu Tutuba. Kasome katika ukurasa wa pili kwenye gazeti hili. Miaka 63 ya uhuru. Haya, nikishuka chini hapa gazeti la Zanzibar Leo, Dr. Mwinyi atembelea bandari ya Shanghai, kilimo cha karafuu bara si tishio Zanzibar, Shabani kasema hayo. Habari kamili katika ukurasa wa pili kwenye gazeti hili. Miaka 4 ya neema, ni neema gani hiyo? Basi undani wa taarifa hiyo ni katika gazeti hili la Zanzibar Leo. Trump ashinda uraisi Marekani, salamu za pongezi za miminika. Naambiwa mpaka mgombea aliyekuwa anachuana naye vikali Kamala Harris amempongeza. Naambiwa makamu huyu wa rais wa Marekani ambaye pia alikuwa mgombea urais wa Marekani aliyeshinda dhidi ya rais mteule Donald Trump amempigia simu Trump na kumpongeza kwa ushindi, kitendo kinachoashiria amekubaliana na matokeo hayo ya uchaguzi. Kamala amempigia Trump kumpongeza na ameongea pia kuhusu matokeo mchakato wa umuhimu wa kukabidhi madaraka kwa amani na umuhimu wa Trump kuwa rais wa Marekani, wote bila kujali tofauti za vyama au itikadi. Kambi ya kampeni ya Trump imepongeza alichokifanya Kamala, wakisema ni ukomavu wa kisiasa. Haya mambo huko watu wanapongezana mara baada ya kampeni kumalizika, lakini pia mgombea kupatikana. Pia na sisi inabidi tujifunze sasa, wale ambao utamwona mwenyekiti mwenzio ameshinda, haijalishi ametoka chama gani, unatakiwa kuunga mkono na kumsapoti katika kwenda sasa kusimamia zile serikali za mitaa. Kwa hiyo yapo ya kujifunza pia kupitia chaguzi huu. Sio mtu mwenzako kashinda, unaanza maneno gubu linaanza kutokea mtaani, unaanza kutengeneza vikosi vya uhasama. Kwa nini, ilikuweje, akashinda vipi? Hapana. Tunapomaliza uchaguzi tunamaliza pia tofauti zetu. Tuna Tanzania Leo, gazeti hili linaandika hapa, wahujumu miundombinu treni ya SGR wakamatwa. Jana tulisoma hii taarifa kwamba watawekwa hadharani. Sasa shirika la reli Tanzania jana limewakamata watu wanaohusika na kuhujumu miundombinu ya treni ya umeme SGR. Trump ashinda uchaguzi wa urais nchini Marekani. Donald Trump huyo kutoka chama cha Republic ameshinda uchaguzi wa urais dhidi ya mpinzani wake Kamala Harris. Kama nilivyosema, taarifa hii imeandikwa kwenye magazeti yote. 4R za Dr. Samia kuipa ushindi CCM. CPA Makalla atoa maelekezo mazito, apongeza kauli aliyoitoa Tundu Lissu. Haya, katibu huyu wa itikadi, uenezi na mafunzo wa Chama cha Mapinduzi CCM Amosi Makalla. Wanaokwepa kupima uzito vituo vya mizani faini milioni 40, sheria kuwabana watumishi wenye maloli. Wale ambao wanakwepa vituo vya faini vya vituo vya mizani, basi faini unaambiwa ni milioni 40. Ujenzi bomba la mafuta wafikia asilimia 45.5. Mradi huu wa bomba la mafuta ghafi la Afrika Mashariki. Bei ya petroli dizeli ya shuka, EWURA yatoa ufafanuzi.
Nikiachana na gazeti hilo, nikamate gazeti la Mwanahabari nikitizama muda hapa ni saa 1 dakika 23 za asubuhi, tarehe hii hapa 7 Alhamisi ya tarehe 7 mwezi wa 11 mwaka 2024. Mwanahabari, gazeti bora kabisa, Dedi Michuzi Ifakara mji tumetenga milioni 900 za mkopo. Milioni 900 huko Ifakara zimetengwa kwa ajili ya mikopo. Soma katika ukurasa wa pili. Tuendelee kuhamasisha wawekezaji gesi asilia kwenye magari. Mheshimiwa Kapinga huyo akizungumza bungeni. Habari kamili kasome katika ukurasa wa pili. Serikali yaiongeza TARURA bajeti ya bilioni 710. Serikali yaiongeza TARURA bajeti ya bilioni 710 ni kutoka bilioni 275 ndani ya kipindi cha miaka mitatu ya uongozi wa Rais Dr. Samia. Naibu Waziri Ofisi ya Rais TAMISEMI Mheshimiwa Zainabu Katimba asema ongezeko hilo la bajeti ni sawa na asilimia 158.18 ambazo zinaenda kutekeleza miradi mbalimbali nchini. Utaona hapo bajeti ilivyoongezwa kutoka bilioni 275 hadi bilioni 700. Nadhani ni kuona kwamba wanazifungua barabara nyingi hapa nchini. Kwa hiyo utaona bajeti imeongezeka ni kama mara mbili na ushee hivi. Trump awashukuru wa Marekani kumrudisha Ikulu. Soma ukurasa wa pili. Rais Mwinyi awaalika wawekezaji kutoka China. Soma kwenye ukurasa wa pili kuweza kufahamu habari hiyo. Makala CCM kutumia fohara za Samia uchaguzi serikali za mitaa. Ndicho ambalo linaandika gazeti hili la Mwanahabari. Wakati gazeti la Wamachinga, Rais Samia amwaga mamilioni TARURA. Lengo ni kuboresha miundombinu ya barabara mijini na vijijini kila pembe nchini. Hawaidhinishia shilingi bilioni 710. Bajeti ya dharura nayo yazidi kuongezwa ili kuleta ufanisi kwa matengenezo ya haraka ya barabara. Tunafahamu wakati wa mafuriko, wakati wa vimbunga, zipo changamoto ambazo zinatokea hususan kipindi cha masika, barabara nyingi zinakuwa zinaharibika. Kwa hiyo serikali pia imeona kuna haja ya kuongeza bajeti ya dharura. CCM kutumia fohara za Samia uchaguzi wa serikali za mitaa. Kwenye ukurasa wa 3 kasome zaidi. Waziri Silaa kufungua mkutano wa TEFDA. Trump atoa kauli ya kwanza kwa Wamarekani. Nini ambacho amekisema? Basi kamata kwenye ukurasa wa 3 utasoma zaidi. Mwananchi linaandika ushindi wa Trump kibano kwa Afrika, arudi Ikulu kwa kishindo akimbwaga Kamala Harris. Tayari bunge la Senate liko upande wake. Viongozi mbalimbali duniani watuma salamu za pongezi. Wasiwasi watawala sera zake kwa Afrika. Habari kamili ni ukurasa wa pili. Sera za Trump kwa nje ziko wazi na wala huhitaji kwenda darasani kujifunza kujua anawaza nini. Mabadiliko yatatokea hasa kwenye taasisi. Kipindi chake kilichopita taasisi nyingi zilifungwa kwa kukosa ufadhili. Haya, hiyo ndo mwamba Donald Trump. Huduma za maji da bado kizungumkuti. Kilio cha ukosefu wa huduma ya maji chaendelea kusikika nchini. Baadhi ya wananchi waandamana wakipaza sauti kuitaka mamlaka husika kutatua kero hiyo. Maji tunayoyatumia ya bondeni yanatumika kumwagilia mchicha. Maji yenyewe ya kijani tunayaacha kidogo, lakini uchafu hauishi. Ukitaka kununua ya bomba ndoo ni shilingi 600. Hiyo ni halali? Kama anauliza huyu mwananchi. Tanzania hii, Dar es Salaam hii, mto Ruvu uko hapa karibu, kwa nini tusipate maji? Stella Mwamba, mkazi Msakuzi, alikuwa anahoji ishu ya maji kwenye eneo lao. Sababu nauli za boti Zanzibar kupanda, kasome kwenye ukurasa wa pili ndani ya gazeti hili. Lakini pia Majira hapa linaandika Ilemela ya kusanya bilioni 3.7 robo ya kwanza, ukurasa wa 3, kasome zaidi. Mkutano mkuu tefu waanza da, ukurasa wa 3 na undani wa taarifa hiyo. Airtel Tanzania yapata mkurugenzi mtendaji mpya, kasome katika ukurasa wa 3 kwenye gazeti hili. Marekani yaisamee deni la Somalia zaidi ya dola bilioni 1. Mgogoro wa wakulima wafugati tishio Lushoto ni baada ya baadhi ya ng'ombe walioingia katika mashamba na kusababisha uharibifu, kuuawa kwa kukatwa katwa mapanga. Kasome kwenye ukurasa wa 4. Picha hapa kubwa inamuonyesha makamu wa rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Daktari Philip Mpango akiweka shada la maua katika kaburi la marehemu John Tutuba ambaye pia ni baba mzazi wa gavana wa Benki Kuu ya Tanzania BOT Emmanuel Tutuba wakati wa mazishi yaliyofanyika Kibondo mkoani Kigoma siku ya jana. CCM kutumia 4R za Samia uchaguzi serikali za mitaa. Kasome kwenye ukurasa wa 4 ndani ya gazeti hili. TARURA yataka mkandarasi aitwe awekwe kitimoto. Wakala huyu, wakala wa barabara za vijijini na mijini TARURA wilaya ya Ilemela imemwomba mkurugenzi wa halmashauri ya manispaa ya Ilemela kumuita mkandarasi aliyetelekeza mradi wa ujenzi wa barabara ya Buswelu Coca-Cola kilomita 3.3 ili kutoa ufafanuzi wa jinsi atakavyotekeleza kazi hiyo na kufidia muda uliopotea. Inaendelea zaidi habari hii kwenye ukurasa wa 4 ndani ya gazeti hili la Majira. Bei ya reja reja kwa petroli dizeli da Tanga ya shuka. Mkutano mkuu tefu wa anza da. Sawa. Naam, hivyo ndivyo ambavyo anaondoka katika gazeti hili.
Gazeti la Mwanaspoti michezo linaandika hii sasa itakuwaje? Jobu Kaplo Baka Tabora yapiga mkwara. Kumbuka leo kuna game kati ya Yanga na Tabora Alhamisi leo saa 12 za jioni Azam Complex pale. Msuva Kapombe kimkakati Stars. Nikishuka chini e bwana kuna mbio za mende. Kama ulikofahamu umezoea mbio za magari, basi kuna mbio za mende. Nikiwa katika gazeti hili hili la Mwanaspoti tunaambiwa 4-0 ligi kuu, Simba 4 KMC 0. Kuna maswali aua hashikiki Simba kileleni. Europa leo Man United na PAOK saa 11 jioni Old Trafford, na hapa inaonyesha msimamo wa ligi kuu ya Tanzania ambapo Simba yuko kileleni akiwa na pointi 25 akifuatiwa na Yanga ambapo ana mchezo mmoja mkononi kufikia michezo 10 ya Simba ambapo yana pointi 24. Akishinda mchezo leo dhidi ya Tabora United basi atarudi katika nafasi yake ya kwanza akiwa pale kileleni na Simba atarudi katika nafasi ya pili. Hivyo ndivyo ambavyo story. Mwanahabari michezo inaandika Stars yataja Manula Msuva wakirudishwa, Simba yaichapa KMC 4-0, na pichani hapa inaonyesha wakiwashukuru mashabiki. Yanga kujiuliza kwa Tabora leo, Kibwana Shomari agombaniwa kwa mkopo, Lipagila kumwaga majiko ya gesi kwa wana michezo. Na hivyo ndivyo ambavyo tunatamatisha kurasa za magazeti asubuhi hii ya leo.